Karibu sana Bwana Vincent.
Haya. Asante sana. Kwanza kabisa, Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wabunge, the great people of Emurua Dikirr, good afternoon. Au momwoe ng'alek. Kokakile ngele harambee kelele ne? Akole itit akero. Harambee! Kilele koron one time. Kor kaketyi nebo oeng kole ne? Onginamo. Harambee! Harambee! DCP? DCP? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hata mimi nilisikiza ground. Kitu yenye ilinifanya nikuje mpaka nikajoin hii chama cha DCP. Kwanza nilisikiza hawa wananchi. Ile election ya party primaries ya juzi yenye ilifanywa huko Emurua Dikirr ilifanywa kwa njia ya tatanishi. Ya njia ya tatanishi. Watu wa UDA waliiba kura na hawa wakasimama nami na wakasema tutasimama na DCP mpaka mwisho. La pili, Mheshimiwa Cheruiyot ameongea. Kuna maswali ambayo tuko nayo ambao tunataka tuulize chama cha UDA. Kama ni lazima mkuje siasa Emurua Dikirr, kama ni lazima mkuje na Mheshimiwa Ng'eno akiwa hai. Kama mnataka tusikize maneno yenu, kuja na Mheshimiwa Ng'eno akitembea na miguu ndio sikie maneno yenu. Msikuje bila Ng'eno. Kama mtakuja bila Ng'eno, mubaki kwenu. Wacha sisi tujipange huko Dikirr. Tuko na hasira sana. Tuko na hasira ya kutosha. Unajua juzi Mheshimiwa Ng'eno alipozikwa, kabla ya wiki moja wakatangaza tarehe ya uchaguzi ya party primaries. Hata kabla ya nyasi kumea kwa pale Ng'eno alizikwa, wakaibia kura watu wa Ng'eno, na ndio ni hawa. Ot kechore. Ot kechore. Tako ketyin chorset? So hawa, ajenda yetu sasa, vile Ng'eno aliwacha Dikirr na vile hata nyinyi mumeongea, nilimwelezea Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume kamili na sitanunuliwa. Wacha niwahakikishie, sitanunuliwa wala sitachukua pesa ya chama cha UDA na kiongozi yeyote wa UDA. Bwana Rigathi Gachagua na viongozi ambao wako hapa, nimekuja na wazazi wangu ambao walinizaa ili mjue tumeamua hii maneno kamili. Hao wazee wawili ambao unaona wamekaa hapa, hebu msimame, otonoseno. Hebu kujeni msalimie.
Wewe ni kwa kamiti yangu.
Asante.
Sawa sawa. Hii fimbo yenye niko nayo saa hii, hii ndio mnaona ni hawa wazee walinipea na jamii ya Wakipsigis ili niwatetee nyinyi. Sasa hawa wazee, yes, hawa wazee ambao nimewaonyesha hapa, kama hawa wakikuelezea shida yenye na changamoto wamepitia pale Emurua Dikirr ni mingi sana, ambao hata itamaliza siku hii akikuelezea. Hiyo shida yote wametuelezea, na nitasimama niwatetee watoto wa jamii ya Kipsigis, wa Emurua Dikirr, wa Ang'ata Barikoi, wa Mau, pahali popote jamii ya Kipsigis wako, ni lazima tutetee. Mheshimiwa Ng'eno hakuwa na mpaka, alitetea watu wetu wa Ang'ata Barikoi. Kuna maneno ya shamba ya Ang'ata Barikoi ya kina Kamilan ambao watu wetu wameuawa. Mashamba imeenda. Na saa hii tunauliza serikali, tunataka haki ya watu wetu wapewe shamba yao.
Damu ya jamii ya Wakipsigis imemwagwa huko Ang'ata Barikoi, imemwagwa huko Ang'ata Barikoi. Mheshimiwa William Ruto, wacha tukuambie, tuko na hasira mingi sana na tunataka haki na damu ya watoto wetu wapewe fidia, wapewe fidia. La mwisho, asang'ololwok en kutit. Mi ng'alek chekamwok boyondoni chekewelen chechome kokokas ko Kipsigisiek. Kokas o? Kokas? Kole ngotonaman eut komie ak keon mokoraechu kokobwa Dikirr chubo UDA chechu. Kikeon kong'eten 2013, keon en 2017, keon en 2022. Kione ra nebo kolian? Kione ra nebo kolian? Huyu kiongozi ambaye amepewa tikiti ya UDA amekuwa tu akiweka certificate, anaenda kulaminate na kuweka kwa sanduku, kwa sababu kila siku ananyoroshwa. Hata wakati huu nitanyorosha ya mwisho na ataenda na kuendanga. Akienda, akiendanga. I'm very much determined. Na ninakuambia, very much determined, on 15th of May, mimi nitatangazwa kama kiongozi wa Emurua Dikirr. Na hapa ndio tutafika hapa kufanya sherehe na tutakualika huko kwetu. Hapa hivi niko na uncle wa Mheshimiwa Ng'eno. Ako na ujumbe kutoka familia yao ambaye angetaka kukupea. Wacha akuongeleshe kwa dakika moja. Utamuona? Tonon bitau. Yes. Just a minute. Just a minute. Huyu ndiye mjomba wa Ng'eno.
So, thank you very much, Your Excellency and Rigathi Gachagua, na all the members of DCP. Hamjamboni. So I am coming from the family of Mheshimiwa Johana Ng'eno, and we are still mourning for our departed beloved ones. And maombi yangu, these people of Emurua Dikirr, Honorable Gachagua, wako na wewe kwa roho.